Nataka kushukuru Mungu tena kwa nafasi ambayo ametukirimia tuweze kuja mbele zake. Hivyo watazamaji, tunataka kuwakaribisha tuweze kuambatana pamoja nanyi kwa ajili ya somo la leo. Hivyo karibuni, na hapa mbele nina walimu ambao tutachambua neno hili. Mkono wangu wa kushoto ni Mwalimu Moses.
Watazamaji wetu na wasalimu katika jina la Yesu, hamjambo na karibuni kwa kipindi chetu.
Asante. Karibu na mimi ni mwalimu katika mkono wa kulia ni Mwalimu Kataka.
Asante. Wapenzi watazamaji na wasalimu, karibu tuweze kusoma kutoka kwa Mungu wetu.
Asante. Mimi naye ni Samson Ateka. Hivyo karibu Mwalimu Moses, utatangulia kwa maombi.
Hebu na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru sabato hii takatifu. Asante kwa kutuunganisha katika pendo lako la ajabu. Kuwa pamoja nasi katika mafundisho haya na zaidi yote, bariki wote wanaotutazama kupitia katika runinga hii ya TV Magharibi. Asante kwa maana utaweza, unatuwezesha, kwa jina la Yesu mwombezi wetu.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo watazamaji wetu, tumekuwa katika miezi mitatu imepita, tumekuwa tukiangalia neno juu ya pumziko katika Kristo, na tukaona kwamba ni pumziko hili ni amri la Mungu tumepewa na yeye. Ni amri namba 4 ambao katika amri 10 za Mungu. Na tukaona kwamba mwisho tuliona kwamba tumekaribishwa kabisa kwa pumziko la mwisho ambao tunaongoja Yesu aje atupeleke mbinguni. Tunapoongoja tunataka kuangalia mambo mengine mageni katika tena kuota hii ambayo inazungumzia juu ya kitabu cha Agano ambao ni kumbukumbu ya Torati. Tutakuwa tunakitazama kitabu hiki ambao Waisraeli wameitwa kutoka nchi ya Misri. Musa amepewa amri, anahitaji aweze kuwapa wakiwa hapa chini ya mlima Sinai. Na kitabu hiki kimeandika juu ya historia ya amri na historia ya wana wa Israeli, na tunaona kwamba ni kitabu namba 5, kitabu Musa ameandika, na ni kitabu ya mwisho ambao tutapoendelea tutaona vile Musa anapeana Joshua kijiti ili apeleke wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Kwa hivyo watazamaji, tunataka kuona kwamba kile kitu ambao Mungu anataka kutoka kwa hii kitabu ni kwamba tutii amri zake. Tukiwa watiifu, basi tutaenda sawasawa na mapenzi yake. Vile Waisraeli kama wangetii, hata hawangekaa katika jangwani miaka hiyo yote ambao waliweza kukaa. Leo tunataka kuangalia utangulizi ambaye inazungumzia juu ya utangulizi wa kumbukumbu ya Torati. Utangulizi. Utangulizi ni nini? Ni introduction kwa Kiswahili. Ama nini Mwalimu Kataka? Utangulizi.
Umeona
Introduction ni utangulizi, na
Naam.
Preamble.
tunataka kuona kwamba nini Mungu anatangulia katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati. Mwalimu Musa, hebu angalia kitabu cha Yohana wa kwanza kama uko hapo, ama Mwalimu Kataka kama uko hapo, tusome hiyo 4 wa kwanza 4:8.
Biblia inasema
Yohana wa kwanza 4:8. Wapenzi, natumai uko na Biblia yako, twende pamoja. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ni wa 4 aya ni ya 8. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo.
Asante. Hapa tunaenda kuzungumzia juu ya upendo wa Mungu ambaye aliweza kupenda ulimwengu hata akamtoa mtoto wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo kwa ajili ya ukombozi wetu.
Amen.
Hapa ndio tutaona hii ni upendo ambao ni wa kweli.
True love.
Wanaita upendo wa ukweli ambaye inaitwa agape.
Amen.
Upendo wa agape ni ile mtu anakupenda kutoka kwa moyo. Na tunaona kwamba Mungu alipenda Waisraeli kutoka kwa moyo wake, akawashughulikia.
Vile tutaona. Mwalimu Moses, katika Yohana 14:15 inasemaje?
Naam.
Mwalimu Kataka utaangalia Yohana wa kwanza 5:3.
Katika Yohana 14:15 Biblia inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mkinipenda mtazishika amri zangu. Hiyo ni agizo kutoka kwa nani? Kwa Mungu.
Mwenyewe.
Amen.
Anaagiza sisi wote, sio Waisraeli. Na Waisraeli wa sasa ni sisi ambao tunaambiwa, wewe mtazamaji na mimi ambao nazungumza, sisi ndio tunaambiwa kwamba ikiwa tutampenda Mungu tutashika nini? Amri zake, ama ya tutashika amri zake.
Amri zake.
Mwalimu Kataka, kama huko kwa Yohana wa kwanza uweze kusoma hapo.
Yes. Yohana wa kwanza 5 fungu ni la 3. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito.
Asante. Amri tumeagizwa ya kwamba tuweze kushika nini?
Amri zake.
Amri zake. Hiyo ndio upendo ambao, na hiyo ndio agizo ambao Mungu ametupa tuweze kufanya. Na wakati wetu huu ukweli huo ndio inatakana hata sisi tuweze kueneza. Vile wana wa Israeli waliweza kuwa wana ambao Mungu aliona kwamba hawa ndio wanaweza kupeleka ukweli wangu. Ikiwa tutakubali ukweli huu wa Mungu, tuweze kwenda sawasawa vile Mungu anatuagiza, sisi tutakuwa wale watu ambao ndio wahitajika. Mwalimu Kataka, kama una kitu moja tu, sentence moja, tuingie katika sehemu nyingine. Hiyo nafikiri ndio utangulizi wa Kumbukumbu ya Torati.
Wapendwa, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati hakika utaona pendo au upendo huo hakika wenye Mungu ako nayo juu ya mwanadamu ambaye aliyemuumba. Kwa sababu wakati anawatoa katika Misri, kuna mambo mengi Mungu aliyatenda ambayo Waisraeli wakiyaona, hakika waliona pendo kuu ambalo lilikuwa linadhihirishwa na Mungu wetu, ambaye ndio naona anasema ya kwamba na mkinipenda mtazishika amri zangu. Na akasema yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Yaani kama kweli umeona kile ambacho Mungu anakutendea katika pendo lake au yenye alikutendea, ndiye uwe mahali ulipo. Tuseme kifo cha mwanawe wa pekee kwa msalaba kwa ajili yako wewe na mimi, utapenda. Lakini kama upendi, inamaanisha you have not realized na hujaona huo upendo ambao uko ndani ya Mungu. So katika kitabu hiki Mungu anataka tuweze kuona pendo lake vile lilivyo kwetu sisi.
Asante. Asante. Kwa hivyo Mwalimu Moses, pendo, penda upendwe.
Naam.
Penda upendwe.
Asante.
Katika hiyo kitabu tuko tumepewa vitabu hapo. Tumepewa Mathayo, hiyo Deuteronomy ambayo ni kumbukumbu ya Torati, Mathayo 12 na Mathayo 22:37. Hebu sema kwa ufupi tu, pendo hii ni gani hii ambao unahitajika uwe na upende ndio upendwe?
Asante, nashukuru kwa sababu pia Mwalimu Kataka ameweza kutuelekeza, kwa maana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu hiki hakika unapata ya kwamba ni kitabu cha 5 ambacho mtumishi wa Mungu Musa aliweza kuandika. Unapata ya kwamba anapoandikia wana wa Israeli, pia anapotuandikia sisi tunaoishi nyakati za leo, ni kwamba Mungu alipowapa amri hizo 10, ilistahili ya kwamba wao watiifu kwa kuweza kuzitunza na kwa kutunza hizo amri kuonyesha ya kwamba wana ushirikiano na Mungu wao na ya kwamba hakika wanampenda Mungu wao. Ya kwamba hiyo ilikuwa tu ni test ya kuashiria kwamba utilifu wao kwa Mungu wao. Kwa hivyo pia nasi tunapotunza amri zake Mungu inaonyesha kwamba hakika tunampenda Mungu.
Ya kwamba nasi tutakapompenda Mungu, Mungu na pia ataweza kutupenda kama alivyowapenda wana wa Israeli. Napata kwamba kwa miaka 40 wakiwa katika jangwa, Mungu alionyesha upendo kwao kwa kuwalinda, kwa kuwatunza, na zaidi ya yote alihitaji ya kwamba wasisahau sheria zake. Ndiposa anawakumbusha kupitia katika sheria zake. Ndiposa unapata ya kwamba hakika upendo huo unaashiria sheria za Mungu. Hakika kama jinsi ambavyo tumeona katika wana wa Israeli Musa akiwaelekeza. Ndiposa katika Yohana wa kwanza ambao tumesoma 4:8 inasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu mwenyewe ni pendo. Ndiposa katika Marko 12:30 Yesu akazungumzia juu ya upendo akisema ya kwamba ndugu na dada, tunastahili tuweze kupendana. Biblia inasema, nao mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Tunapata ya kwamba ikiwa mambo na upendo, hakika wapendwa, tunakumbushwa tu ya kwamba tunastahili tumpende Mungu wetu kwa roho zetu zote, kwa akili zetu zote na hata kwa nguvu zetu zote. Na kwamba 31 ikasema kwamba na amri ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Tunapata kwamba amri hizi mbili, ya kwanza ya kumpenda Mungu na ya pili sisi wenyewe kupendana. Jirani, je, unapendana na jirani wako? Je, wewe kama na familia, je, mna upendo katika familia? Kama kanisa, je, kuna upendo katika kanisa? Tunapata ya kwamba ikiwa tutakuwa na upendo, tutakuwa na umoja, na zaidi ya yote tutaweza kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na ya kwamba hakika Mungu ataweza kutuongoza. Ndiposa katika fungu la 28:15 Ezekieli pia tunaonywa. Tunaambiwa kwamba hakika unapoangalia Lucifer akiwa kule mbinguni, unapata ya kwamba yeye alikuwa amepewa kuwa msimamizi katika kila jambo kule mbinguni. Alikuwa ni malaika mkuu sana kule mbinguni, lakini kwa sababu ya cheo chake pia akajiinua. Akaona ya kwamba wengine, malaika wengine wanampenda sana, naye akajiinua, akajisahau na akataka kuchukua position ambayo ni ya Mungu, na akaweza kupoteza nafasi. Kwa hivyo wapendwa, tunaposahau neno hili juu ya upendo, unapata ya kwamba pia kumbe nasi tunapoteza nafasi katika makao ya mbinguni.
Asante. Kwa hivyo tunaona kwamba upendo huu sio wa mtu mmoja. Ndio sababu tulisoma mwalimu kataka kwamba Yohana 3:16, jinsi hii Mungu akupenda nini?
Mungu ulimwengu, toa mwanawe wa pekee ili kila mtu
Ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili atakayemwamini asipotee bali awe na nini?
Na uzima
Na uzima wa milele. Na uzima huu ndio huu ambao tunazungumzia kwa watazamaji na wasikilizaji wetu. Mwalimu Kataka, mwanguko na gharika. Tuna mwanguko huu katika Genesis, Mwanzo 2:16 na 17 na 3:1-7. Imekujaje hii mwanguko? Na hapa tumeambiwa kwamba tukimpenda Mungu hatutapata shida.
Asante. Katika Mwanzo 2:16-17, hapa Mungu anamwagiza
Adam,
mtu ambaye ameumba, anampa maagizo, tuseme anampa sheria ya kuishi katika Edeni. 2:16 inasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Amewaweka katika bustani ambaye ameweka kila kitu, na anawapa maagizo jinsi wanatakana kuishi na jinsi wanatakana kula. Halafu sasa sikia Genesis hiyo 3 kuanzia 1. Shetani anakuja. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Unaona, shetani anakuja na sauti nyingine tofauti na ile Mungu alifanya nini? Alipeana. Na something funny ni kwamba wapendwa, Alipatia huyu mwanadamu uhuru wa kuchagua. Ni Mungu alikuwa na uwezo wa kuzuia shetani huyu atafikie huyu mtu. Lakini why is Satan coming to this man? Mungu alipeana uhuru ili huyu mwanadamu achakue kati ya Mungu wake na huyu muovu ambaye anakuja.
Na huyu mwovu
Sasa ndio naona uhuru ambao Mungu alipatia Lucifer akiwa huko juu mbinguni, ndio the same same uhuru amepeana mwanadamu, wewe na mimi. Na unaona mwanadamu wa kwanza ndiye huyo anaanguka vile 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 Lucifer alifanya nini? Alianguka. Ndio naona katika Genesis 6:5, after mwanadamu kuanguka ndio maovu yanaanza kusidi ulimwenguni. Ndio naona katika Genesis 6:5 inasema ya kwamba Bwana akaona maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani. Na kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu. Yaani unaona uovu wote wa mwanadamu huanzia ndani ya nini? Ya moyo. From there inaendelea mpaka Mungu anaona ya kwamba hatavumilia maovu hayo. Anaangamiza dunia ini karika. Analeta karika, anaangamiza dunia, lakini akahifadhi familia ya nani? Ya Nuhu. That is great love. Mungu anapoangalia, anaangalia kuona ni nani. In Nuhu, Mungu aliona utiifu, aliona imani, aliona kweli, yani huyu ni mtu ambaye hakika alikuwa ametambua Mungu huyu, na akaona aweze kuhifadhi hiyo familia. Anahifadhi, ndio huyo after kuangamiza tena mwanadamu ambaye anakuja kutokea tena, ndio hiyo tena uovu unaanza. Ndiye inatuleta katika Genesis 11:1-9, mahali unapata sasa wanadamu ndio hao na mawazo maovu hayo, wanakaa pamoja, wanaona ya kwamba wajenge mnara uende mpaka ufike wapi?
tunaye kwa Mungu
Mbinguni. Wanataka kujilinganisha kwa nani? Kwa Mungu. Mpaka Mungu anakuja kuingia kati na kuchafua. Aliwachafua ili lugha yao isikue moja, wakose kuelewana, ndio wakatawanyika kuenda katika uso wa nchi. Sasa unaona hapa wapendwa, mawazo ya mwanadamu na uovu ni ndani ya moyo. Ndio Mathayo 15:19 inasema moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, usherati na mambo ya namna hiyo. So mahali ulipo wewe, hata ukinyamaza for a time, jisikilize ndani yako mwenyewe, unawaza nini? Ndani yako unawaza juu ya yule mtu mwingine ambaye alikukosea, unamawazia mabaya. Juu yako unawaza kuhusu kwenda kuiba mahali. Ndani yako unawaza kuhusu kuua au kufanya nini, au unawaza kuleta yule ambaye amepotea kwa Mungu. Wapendwa, Mathayo 24:37 inasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo zitakapokuwa siku za kuja kwa mwana wa Adamu.
mwisho.
Yesu anapokuja, anakuja kuchukua walio wake. Tengeneza moyo wako, ukuwa mtiifu, fuata sheria za Mungu na maagizo ya Mungu, uishi vyema na utaishi milele. Mungu aweze kuwabariki.
Asante. Kwa hivyo tunaona kwamba walipoanguka tukapata adhabu. Na adhabu ile tulipata ni kwamba kifo ilikuja. Na kifo hii ilikuja ndio hii inasumbua sisi mpaka wakati huu. Na ukiona watu wanapokuwa wengi mahali wanafikiria mambo maovu, ndio tunaona kwamba walitaka kufikia Mungu kwa njia ya uovu hiyo. Kwa hivyo Mwalimu Musa, tuko hapa kwa mwito wa Abrahamu.
Naam.
Abrahamu sasa ameitwa. Tumeona kwamba watu wamekuwa waofu. Mungu ameangalia Noa. Sasa tuko kwa Abrahamu ambaye ametokea kwa jamii ya Nohari, papa ya Tera, ambao Tera ni papa ya Ibrahimu.
Asante.
Inakujaje kwamba sasa Ibrahimu anaitwa naye na anaitwa ule ambao ataokoa, atakuwa taifa kubwa?
Asante sana, nashukuru kwa sababu tunaendeleza kiza ambacho Mama Kataka ameweza kutuelekeza kwayo, ya kwamba baada ya wana wa Israeli, ya kwamba walipofuata mambo ya ulimwengu wakageuka upande, hawakufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu, na kwamba na hata wengine wakaweza kujijengea mnara kule juu ili ya kwamba wafike hadi mbinguni. Na pia tumeweza kuelekezwa kwamba za wakati huo walikuwa wanazungumza katika lugha moja, ndiposa Mungu akaweza kuwagawanyisha katika lugha mbalimbali, ya kwamba wengine wakajifanyia hata na sanamu, wakaweza kusahau agano ambayo Mungu alikuwa amewapa. Ndiposa unapata ya kwamba katika hii sehemu unapata ya kwamba pia baba ya Abrahamu ambaye anaitwa Tera, tunaambiwa kwamba yeye pia alikuwa ni mwabudu sanamu pamoja na familia yake kwa ujumla. Walitoka katika nchi ya Uru ya Wakaldayo wakaenda kuishi katika mji wa Harani, nchi ya Harani. Na unapata ya kwamba wakiwa Harani, ndipo unapata ya kwamba Mungu anamuita Abrahamu. Akiwa kule unapata ya kwamba alimuona ndani ya moyo wake na akajua kwamba hakika huyu ndiye moyo wake, akaona ya kwamba ako tofauti sana na familia yake pamoja na baba yake, kwa sababu wao walikuwa ni maabudu sanamu. Ya kwamba hakika tunaona ya kwamba Mungu anamuita Abrahamu kutoka katika familia ambayo ilikuwa ni ya uchafu, familia ambayo wanaabudu masanamu, ili ya kwamba akaweza kuonyesha nuru. Mungu yeye hakuangalia Abrahamu katika context ya familia yake ya kuabudu sanamu. Mungu kumbe huwa anaangalia tofauti ya kwamba hakika kuna uwezekano unaweza kuwa unaishi katika familia ambayo inaabudu sanamu, lakini Mungu naye akakuona wewe kupitia kwa ndani ya moyo wake ili akutoe katika familia hiyo na uweze kuonyesha nuru kwa familia yako na pamoja katika ulimwengu mzima. Katika Genesis chapter 12 verse 1 to 3 ndiposa inatuelekeza jinsi ambavyo Mungu alimuita Abrahamu. Unapata ya kwamba Mungu anamuita Abrahamu. Kwa imani unapata ya kwamba Ibrahimu anakubali wito na anaondoka kwenda katika nchi ambayo Mungu mwenyewe ataweza kumwelekeza. Ni imani ya hali ya juu ambayo tunajifunza kutoka kwa Ibrahimu, ambayo pia nasi wapendwa tunastahili tuwe na imani kama ya Ibrahimu, ambaye anaambiwa tu ondoka na uweze kwenda mahali ambapo hayaelewa anaenda wapi, lakini kwa sababu ni sauti ya Mungu akaweza kuondoka na kuweza kuenda. Ndiposa nasi tukiwa tumesikia sauti ya Mwenyezi Mungu ikituelekeza tuweze kwenda katika njia zake kulingana na sheria zake. Tusifanye mioyo yetu kuwa migumu, kwa maana Biblia nayo inatuhimiza katika Warumi 10:17 inasema ya kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Wapendwa, ikiwa ya kwamba nasi tunahitaji tuweze kuimarika kiimani, tunastahili ya kwamba hakika tuanze kusikiza neno la Mungu. Tunaposikia neno la Mungu, ya kwamba hakika Mungu pia ataweza kutuimarisha katika imani, kama jinsi ambavyo aliweza kuimarisha Ibrahimu na akawa baba wa mataifa, baba wa imani, na uzao wake wote ukaweza kubarikiwa kwa sababu ya Ibrahimu.
Asante. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu aliweza kuona Ibrahimu kuwa atakuwa baraka kwa watu katika ulimwengu yote. Ndio tunaona kwamba hata Stefano alikuwa yeye naye alikuwa mmoja wa wale madeacons ama mashemasi ambao walikuwa watu ya imani, na tunaona kwamba aliamini kwamba Ibrahimu baadaye atakuwa papa ya mataifa, na akaweza kuona kwamba hata Musa ataweza kuwa mtu ambaye Mungu atatumia kwa sababu ni mtiifu aweze kutoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Vile tumeona kitabu hii utangulizi yake ni kwamba Mungu anataka kuona watu wake akiwapenda, akiwatoa katika matatizo, akiwaleta katika mahali pazuri. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu ni mtu ambaye Mungu yeye ni mtu ambaye ako na huruma. Hakuweza kuona Waisraeli peke yake, aliangalia Waisraeli wawe taifa ambaye itaokoa watu wote katika ulimwengu, mwalimu Kataka. Kwa hivyo tunaona agano, Ibrahimu ndio huyu amekuja, amepeana Musa, Musa ametoa wana wa Israeli, amewaleta katika mlima wa Sinai hapo chini, na Mungu ameita Musa, na Mungu ameambia nini Musa, mwalimu kataka hapo katika agano katika Sinai?
Agano katika Sinai, wapendwa, ukiangalia katika Kutoka 19:5, Mungu anawaambia Waisraeli hivi: sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakuwa tunu kwangu kuliko makabila mengine yote, kwa sababu makabila mengine yote pia ni mali
ya Mungu.
So you see that katika hayo maneno Mungu ameonyesha ya kwamba kila mmoja ni mali yake na kila mmoja anapendwa na Mungu. So tuone kama Waisraeli wakati wanatoka Misri, hata kitambo watoke Misri katika mateso hayo yote ambao walikuwa wameishi miaka hiyo yote, ilikuwa 70 au ngapi mwalimu?
Miaka 70. Miaka
mpaka Mungu akaona ya kwamba watu wangu wameteseka vya kutosha, akitumia Musa kwenda kuwatoa. Hawakutoka kwa urahisi, hao watu wakiona yote ambayo Mungu alikuwa anafanya. Akatumia the 10 plagues ambazo moja kwa ingine zinatendeka, wanaona na macho, mpaka kufikia kule kupaka damu kwa kila mlango wa Muisraeli ili wa safe wakati the first born boys wanakuja kufanya nini? Kuuawa. Yote wanaona. Wanatoka wanakuja kufika Red Sea, wanaona miujiza ambayo Mungu anatenda, yenye kwa mwanadamu unaona kweli hii sio normal kwa mtu yeyote. Huyu lazima ni a supernatural God. Anatawanisha maji mpaka wanapita on a dry land in a sea. Wakishafuka waende the other side, adui zao wa Misri wakiwafuata wanaangamizwa hapo ndani ya maji. Hiyo ilikuwa ni tosha kuona ya kwamba Mungu huyu kweli ni upendo na anatakikana kupendwa, na sheria zake inatakikana zifanye nini? Zifuatwe. Sasa watu kama hao hata wanapohukumiwa na Mungu wanahukumiwa kwa nini? Kwa haki.
Kwa haki.
Kwa sababu wameona. Na ndio naona hata katika hiyo Exodus 19:4 Mungu amesema mmeona jinsi nilivyowatendea wa Misri. Na jinsi nilivyowapepa ninyi kwa mbawa za tai. Unaona hivyo? Nikiwatoa huko.
Lakini,
so hapo na hapo hawaoni. So unaona anawaambia hivyo na anawapa amri 10.
Hapo sasa Sinai.
Hapo Sinai.
Chini hapa ya Musa.
Na watu wanasema, ukiangalia katika hiyo Kutoka 24:7 na 8, utaona wanaitika wakisema ya kwamba yote tutafanya. Katika fungu la 8, in fact Musa after kuwapa hizo amri, neno la Mungu likasema Musa akatoa damu ile akawanyunyizia watu akisema hii ndiyo damu ya agano. Na ninataka tulinganishe hiyo na Waibrania maneno hayo ya Musa katika Kutoka 24 fungu la 8 na Waibrania 9 fungu la 19. Waibrania 9 fungu la 19. Neno la Mungu hapa linasema hivi: maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote kama ilivyoamuru sheria, aliitwaa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na isopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote. 20 akisema hii ni damu ya agano mliloamriwa na Mungu. Agano hiyo, damu hiyo wapendwa, iliashiria kifo cha Yesu msalabani, ambao ni ukombozi wako wewe na mimi, kuonyesha kama uzao wa Ibrahimu. Wapendwa, kwa imani tuna mkombozi ambaye tunatakana tusikie sauti yake na sheria zake, tuenende kwazo ili tuweze kupata uzima ambao ni wa milele, ambao tunatarajia.
Asante.
Mungu aweze kuwabariki.
Asante. Kwa hivyo Waisraeli kama taifa teule walichaguliwa. Mungu alitaka ya kwamba waweze kuokoa Ulimwengu.
Amen. Sasa kama wewe na mimi pia kama ni una imani katika Kristo, leta wengine nao waweze kujua huu ukweli.
Na yes.
Kwa sababu taifa la Israeli, Mungu kuwatoa katika Misri, kuwakomboa, kusudi la Mungu ilikuwa watii sheria zake, na kama makuhani wapeleke huu ukweli wa Mungu kwa mataifa mengine nao waweze kupona.
Ukweli. Waende Asante. Asante. Kwa hivyo Mwalimu Moses,
Naam.
uasi na adhabu. Hii mambo ambao tunaona Waisraeli wamekubali. Musa anapowaambia wanatenda ama wanapokataa, sasa Mungu anawafanya namna gani?
Asante mwalimu, nashukuru kwa sababu katika Kutoka 19:1 hadi ukifika mstari wake ni wa 8 ni maelezo ambayo Musa anapeana kwa wana wa Israeli, na ya kwamba baada ya kuwapa haya maelezo kuhusiana na amri zake 10, ya kwamba waweze kumtii Mungu wao na pia kuweza kutunza amri zake. Unapata kwamba wana wa Israeli wanaitikia wakisema ya kwamba hayo tumesikia na ya kwamba tutaweza kutii na kutenda kama jinsi ambavyo umeweza kutuamuru. Lakini unaposoma katika Kutoka 32 mstari wa kwanza hata ufike mstari wa 6, unapata kwamba wakati ambapo Musa alipoenda mlimani kuongea na Mungu, unapata kwamba alipokawia mambo yalikuwa ni tofauti, kwa sababu unapata kwamba wana wa Israeli hawako watulifu. Wakaambia Haruni ya kwamba utufanyie sanamu ambayo tutakuwa tukiabudu tukiona, kwa sababu Musa hatujui ni nini imetendeka kwake alipoenda mlimani, hatujapata ripoti, huenda amekufia kule na hakuna kiongozi atakayetuelekeza.
Sanamu.
Kwa hivyo tunataka Mungu ambaye tutakuwa tunamuona tukimwabudu. Kwa hivyo Haruni akaweza kuambia basi leteni pete zenu. Wakaweza kufua pete zao, wakaweza kuleta dhahabu, wakaweza kuleta nini, wakaweza kutengeneza ndama ambao wakaanza kuabudu. Hakika wapendwa, unapata ya kwamba wamesahau sheria ambayo Mungu alikuwa amewapa kupitia kwa mtumishi wake Musa, ya kwamba waweze kutii sheria zake, ya kwamba wameanza sheria, wameanza kuabudu ndama. Ndipo unapata ya kwamba Musa anapotoka mlimani anawapata ya kwamba wanafurahia, wanarukaruka, wakishangilia ndama ambayo alikuwa ametengeneza ya sanamu. Unapata ya kwamba Musa anakasirika, anasema ya kwamba yani hawa watu mbona wanakaa na vichwa ngumu namna hii, ya kwamba hata akaweza kuharibu hizo sheria, akaweza kuwauliza ya kwamba wale ambao wanakubali kumwabudu Mungu katika roho na kweli wakaja upande sehemu nyingine, na hao wengine watakaoendelea na sanamu, unapata ya kwamba wote wakaweza kuangamia kwa sababu ya kutokutii neno la Mungu. Kwa hivyo tunaambiwa nini wapendwa? Mungu pia nasi ametuchagua kama wateule, ya kwamba tuweze kusimama imara na kumwakilisha na kusimamia ukweli, ya kwamba ikiwa tutaenda kinyume pia kuna ghadhabu ya Mungu inatukodolea macho. Kwa hivyo tuwe weledi na ya kwamba tuweze kutunza sheria za Mwenyezi Mungu.
Asante. Kwa hivyo mambo ya kusema kwamba tumetii, hao Waisraeli hawakutii. Kwa sababu kama wangetii wangeshishika amri za Mungu.
Amen.
Amina.
Na wangeenda sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Hata wangeingia katika ile nchi ya ahadi kwa haraka sana. Kutotii kwao kuliwafanya waweze kukaa miaka hii yote katika jangwani. Mwalimu, katika hiyo kitabu ya Yakobo 2:20 useme kitu alafu uweze kuomba.
Yakobo 2:20 ina maneno mafupi sana. Inasema imani bila matendo imekufa au haizai. So wapendwa, kusema nina imani na you have no actions, you are not huambii wengine kuhusu ukweli wa hapa hakuna chochote unafanya.
Wa Mungu.
Na katika Matthew 7:24 inasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Mulima. Mwamba.
So mtu mwenye akili, mtu mwenye akili ni yule ambaye anasikia sauti ya Mungu na ashike amri ya Mungu, yaani aitii hiyo sauti na aenende katika njia za Mungu. Hapo ndio utakuwa umepona wapendwa.
Amina.
Na ninaomba wewe na mimi, Mungu ametupatia Neno lake. Ametupatia sheria zake. Anatuelekeza jinsi tunatakana tuishi katika dunia hii. Ili Yesu akija atupeleke nyumbani. Kwa nini tupotee? Kwa nini uache sauti ya Mungu uende kufuata sauti ya mwovu? Wapendwa, uchaguzi wako na wangu, naomba tufuate sauti ya Muumba. Mungu aweze kuwabariki.
Asante.
Na tuombe.
Kwa hivyo watazamaji wetu, mnapoangalia katika runinga zenu mtaona namba hapo juu. Alafu kama mnakuwa na jambo la kusema, hiyo namba mtatumia ili tuweze kuwasiliana, mkiwa na swali, mkiwa na changizo. Mbarikiwe mpaka wakati huo. Mwalimu, tumalizie kwa maombi.
Baba, asante. Hakika wewe ni upendo. Mungu wetu, hutaki hata kila mmoja wetu apotee. Ndio sababu umetuandalia neno hili, umetupa Roho wako Mtakatifu atuongoze na kutufundisha na kutuhekimisha. Baba, tunasema asante. Tunaomba Mungu wetu utusamee, na Baba, mioyo yetu iweze kupokea neno hili na liweze kutuongoza na kutuandaa kwa ufalme unaokuja. Jina lako litukuzwe kwa sababu wewe ni mwema. Baba, mapenzi yako yatendeke. Ni kwa jina la Bwana Yesu tunaomba na kuamini.
Amen. Mbarikiwe.